Naam, mavazi ni mojawapo ya mahitaji ya kimsingi kwa kila mwanadamu.
Ni katika juhudi za kukidhi hitaji hili ambapo baadhi ya vijana wamejitosa kwenye biashara ya kuuza nguo ili kujipatia riziki.
Sasa Frederick Muoki anatuletea makala ya Kazi ni Kazi Ijumaa hii ambapo alikutana na mmoja kati ya wachuuzi wa nguo za mitumba.
Wanasema kwamba aingiaye mwituni atarejea na kuni. Kumbuka kwamba makala ni Kazi ni Kazi, na juma hili nitakuwa nasemezana na kijana tu wa makamo ambaye anajulikana kama Julius, lakini kwa jina ya usanii anajulikana kama Mass Wares. Tunajua kwamba biashara mingi zimekuwa zimeathirika wakati ambapo kumekuwa na mafuriko katika maeneo tofauti ya humu nchini. Julius, hebu karibu katika makala ya Kazi ni Kazi.
Asante.
Naam, tupe tu historia kidogo kwanza kuhusu hii biashara yako.
Mm. Mi hupenda sana kuchora, kando na kwa comedian ama actor, mi hupenda kuchora. So niko natakanga nichore dress, nione venye tunaweza peleka kwa fundi ishonwe, nione demo amevaa venye inaweza mtoa. So hiyo idea venye ilikam, nikaona hapana, wacha nianzishe. So nilianzia, nikaingia Gikomba, naendanga nachakua zile kali kali, zile first camera, naleta viatu. Nilianza kuuza nguo 2017. Nilianza na nguo actually zilikuwa tano. So sasa ukiangalia stock iko hapa ni ya more than 10,000. Niuza nguo, viatu, bags. But kwa bag nimeandika kijana.
Mtu angependa kujua kabisa labda ni pesa ngapi ambazo labda mtu akitaka kupiga biashara kama hii anafaa kuanzisha nayo.
Ukitaka kuanza job si ati unaanza ati kuwe na 20,000 ndio uanze job ama 50, hapana. Unaanza na ile kidogo. Then unafaa ufanye research. Hiyo area unaenda kuweka hiyo kazi ni nini inaweza uzika hiyo place. Then kazi yako unaweka wapi? Unaona, lazima uangalie research. Tuseme kama unataka kuweka job tuseme Mombasa, huwezi enda kuuza blanketi huko. Unaona? So vitu kama hizo lazima mtu aangalie. Mimi nilianza na ilikuwa nilianza na 3,000.
Tumeona kwamba uko na nguo na kuna viatu. Labda nini hasa huwa inauzwa sana ama inanunuliwa sana?
Ni dresses, nguo ndio zinaenda sana. But nguo challenge inakuanga kwa hizi dress, unaona kama saa hizi kuna weather ya mvua mvua, so sweater dress ndo zinaenda sana, lakini kukiwa na jua kuna hizi ma sunny dresses ndo huenda zaidi.
Msimu huu umekuwa ni msimu wa mvua nyingi sana, mafuriko, biashara nyingine zingi zimeathiriwa. Labda hizo changamoto umekumbana nazo ama hii biashara ya manguo iko vipi?
Naweza sema saa hizi ni favorable kwetu kwa sababu tunaona nauza sweater dress ni za baridi, so mvua ikinyesha sana wase wananunua jackets, vitu kaa hizo. Biashara ya nguo huisema ati inaleta tu pesa mara moja pati kwa siku. Hapana, unaweza uza nguo kama tuseme tano kwa siku. Kwa hizo tano, tuseme kama umenunua nguo tuseme for example 500, umeuza 1000, unaona sasa hiyo nguo moja umepata 500. So ukisave unafanya mahesabu yako end week umefanya do ngapi, una save ngapi, unarudia stock na pesa ngapi.
Mtu akitaka kuanzisha nini uuzaji wa manguo ama na viatu atahitaji nini kwa sasa?
Kwanza utahitaji location. Then ukishapata location unafanya research ya hiyo location, ni nguo gani zinaweza uzika huko. Then unakaa chini unaangalia budget yenye unataka kuanzia na hizo nguo ni pesa ngapi. Aya, unaweza pata labda unataka kuweka mtu hapo, unapiga mahesabu, nikiandika mtu nitakuwa namlipa pesa ngapi, na nikimweka hapo hiyo job nataka kuweka ya nguo itakuwa inaleta pesa zitanilisha mimi, mshahara yangu na pia ya kulipa huyo mtu. Ndio at least ukimweka pale msikosane juu hujamlipa. Ukitaka kunipata ni Mas, kwa page ni Mas Comedian. Namba ya simu ni 0707 31 82 63. Ki WhatsApp utanipata.
Hiyo. Shukran sana Bwana Julius Mwas the comedian, au sio?
Yeah, thanks. Karibuni sana.
Nikukumbusha kwamba kauli ambayo tunakupa juma hili ni kwamba ni nini hasa unafanya kuhakikisha kwamba unakidhi mahitaji yako ya kila siku. Kumbuka kwamba makala ni Kazi ni Kazi, hadi juma lijalo usichague kazi.